Kupata.
Kwanza sasa nikwambie, katika mwanamke ambaye mwenye stara zangu ambaye mpaka kwenye kwanza mimi wachumba waliojitokeza kunioa karibuni 7. Yaani wa sita wote wamekataliwa, wa saba yeye. Na alifanya kazi katika kunifuatilia kuchoka. Sio maji mara moja, sio maharage ya Mbeya, kidogo yameiva. Kamera ile haina mwanga.
Unataka mwanga mwingi kwa jani.
Kwa ajili ya kupata wachumba narushaga vipande vangu nani.
Wachumba ni nusu na mume tayari.
Sio tatizo. Mume mwenyewe haeleweki.
Niambie leo naona umenuna nuna tu, eleweki eleweki, una mood.
Awe kumbe tayari. Wewe kiboko we baba we.
Nini shida?
Kwanza leo umenikataa.
Sio nimekukataa.
Wewe tulia hapo hapo, umenikataa, umesema kwanza leo mimi sio ndugu yako na umesema kwamba kumbe nyumba ile sina hata cha kulisi.
Unacho lakini ngoja kama mimi ni moja.
Afu we baba kwamba ambacho ukielewi hizi ni siri za familia. Sijui umeelewa?
Unamaanisha nini?
Mimi dada yako Ayali sio tumbo moja. Ila ungemuita kakangu wa tumbo moja angekwambia. Alafu sasa kama hujui. Yaani katika harusi yangu babangu mimi ndo katunza kiwanja. Alafu ndo maana ule jeuri mimi ya kumtimua hana. Atafanya uchafu wote ila jeuri ya kumtimua hana. Kutokana kile kiwanja kimeandikwa jina langu halali. Matofali na sementi mimi ndo tumechangia. Sasa akitaka tuachane, tunabomoa ile nyumba tunagawana matofali. Ndio jeuri anayo, kiwanja changu kinabakia pale pale.
Afu kiwanja chako.
Mimi naye tunagawana matofali.
We.
So umemwambia pale mtimu kaniloga anaongea kama akazindikwa. Alafu hapo mleta obi mdogo kwamba mimi ndo nionekane mwenye nyumba nichukue kodi. Yeye wapangaji wote hana jeuri ya kuchukua kodi. Alafu mtu mwingine mnukuu tu kwa maneno yake. Hawana jipya wale.
Lakini tangu siku ile ulivyomtimbua Salama, mmeo alirudi?
Arudi wapi babu, mimi naelewa, alafu sitaki kufuatilia mambo ya watu, sijui umenielewa.
Walikuwa wapi?
Nimelitimua huko sijui ndo amekuwa galoji, sio amekwambia. Wewe unataka kurudisha season nyuma. Tupo season sehemu ya 49, we upelekea 30 wapi na wapi. Wamejikanyaga sijui tulikuwa loji, hiyo loji, tunakula bata, chapati tupu bukujelo moja. Anaitikia mwanaume, umemuoji sijui loji hiyo shilingi ngapi? 150,000. Wewe umemwelewa baba Vintisha anaweza kulipa loji 150,000 kwa wiki nzima. Sasa shilingi ngapi?
Ana sasa kama amekujengea nyumba wewe.
Tulia baba, ndio maana nakwambia, hebu sikia nikwambie.
Anakununulia vijola. Amekununulia vieleni vya dhahabu hivyo.
Hebu kwanza tulia sasa. Nikwambie ambacho ukijui. Kwanza umekuwa tu.
Anakununulia mafuta ya usoni.
Hebu tulia, mafuta usoni.
Umepaka kalikiti nywele.
Mbona usemi kwamba kiwanja kanunua yeye?
Kiwanja simeshaniambia.
Nishakwambia sasa kuna vingine ambavyo vijui, ila kwa kuwa mnataka tuviweke wazi kama ma superstar wanavyoweka vitu vyao kwenye media wazi, basi tutavifumua. Kutokana na baba Vintishi kashindwa kuonyesha uvumilivu kwa kama mwanaume kusimama kwenye nafasi yake, kamua kulopoka na mimi nitalopoka. Sijui umenielewa? Haya, wao wamesikia wapi? Hiyo hoteli tu, sijui hoteli, si hoteli zile, hoteli za chakula.
Hoteli.
Hoteli za chakula bwana.
Hoteli wanalaga na kulala. Hata kuoga, yani hoteli ni sehemu kwamba unalala, unaoga, unakula.
Za 40,000 tu. Mimi kipindi hicho sikuwa na Bavintishi, niliingiaga na mtu, sijui umeelewa.
Lele lenye midevu.
Sio bwana. Alo, nipe tano na wewe naona yaweza. Kumbe ubongo wako unahifadhi vizuri kumbukumbu.
Ehe, ikawaje?
Wewe madokta kichwa anakipenda sana kukifanya mahesabu.
Sawa.
Sikia nikwambie, kipindi hicho sikuwa achana na yule mwenye mindevu, mwenye minywele nywele. Kwanza umekosea minywele minywele. Sio. Kipindi hicho nipo mtoto mbichi single, yani sijakutana na yeye. Mtu kanipeleka lodge ambayo imesimama 40,000. Sawa? Na ile black fast. Nimeongea Kiingereza. Cheza la tatu wewe. Mkinipopoa sijali wala nini. Ndo hivyo. Ile inakuja nini? Free.
Breakfast.
Yes, umenielewa vizuri. Kwanza nakupendaga, unanisaidiaga vipengele hivyo ili Watanzania wachelageo mavantishi bwana mwenzenu mimi mwisho la saba. Kufaulu kwenyewe ndo hivyo hivyo, walimu nao walinionea huruma. Alafu nikuaga piskali kipindi hicho visketi vangu linda box. Vifupi hapa kwa walimu wakanifaulisha tu. Nifaulu.
Ukafaulu.
Nikafaulu tu, si unajua walimu hawana baya. Lakini bwana kichwani humu ninachowaza mia waganga tu. Swala la elimu.
Hivi uwezo kaloga mtihani ufaulu?
Mtihani unamloga mwalimu yule.
Sio mtihani wenyewe uweze ukaroga wenyewe kabisa ufaulu wenyewe.
Unamloga mwalimu, mwalimu si ndo anifaulisha wewe? Wewe na uko wapi? Ona loga serikali inalogeka. Kwanza sio ukimkamata mtu mwanga ukaenda polisi, tawile mganga wewe. Ukaenda polisi mtu haelewi. Lakini unamloga mwalimu tu ule unamwona kimbele mbele ule anasimamia mitihani. Akifika Suzana hapa shapita. Stella shapita. Safi na salama ka jina la huyo anataka kufasi kuingia kwenye mjengo ajui kiwanja kanunua nani.
Anataka kula we.
Anataka kula yule, atakula udongo. Nyumba ete. Yani
Wehe, ilikuwaje hiyo breakfast baada ya breakfast?
bwana wamenichekesha sana kwanza. Kutokana na waoji mimi nipo dirishani nilitamani ningie mavamizi yale. Ila nahisi ba Vintishi vipo anachonitafuta yule mwanaume. Kutoka na yule sijampa dozi takatifu. Kaji nadi kaji la Mbwasa kwa Watanzania ambao mnanikubali mimi ya mama Vintishi. Mnajua kabisa baba Vintishi avonga zote pumba. Ule mfamaji aishi kutapatapa. Sawa, anamtetea yule tu kiemolo kama watu wa Kongo huko. Maskini ya Mungu tena 1 2 3 anamfariji. Ila mwisho wa siku sasa ti baba Vintishi kafa analisi nini yule?
Amesema yeye msimwombee mabaya kuhusu kufa, mtakufa nyinyi.
Kufa atakufa, kwani wanakufa watu wanaombea kufa? Baba Vintishi du chali kaiaga dunia atalisi kaburi la mume wake. Sasa kama anajijua nyumba kajenga mume wangu. Ndio maana mimi akatanabisha nimemwambiaje tutoe ati. Unajua siku zote maneno hayajengi. Tutoe hati, tuseme na hati. Ukamwambiaje kama wewe kweli mke wako 1 2 3 mtimue. Alikuwa anajaulio sasa kujibu.
Amesema mmeshamloga.
Haya, kalogwa na nini? Mimi sio mwanga, mimi similiki uchawi. Mimi namloga mtu anaponichokoza kwenye himaya yangu. Kwenye harusi babangu katunza kiwanja. Alafu siku nataka nikupe CD ili Watanzania wote waione, watazamaji wote waione. Babangu katunza kiwanja.
Manake ilirekodiwa kabisa mkanda huko.
Sasa wewe unaongea, kwani mimi yeye harusi kusema kwamba imefungwa kwa yule kafungishwa ndoa mkeka. Mbona hajatuonyesha CD kama mke halali?
Nyinyi mmerekodi kabisa mpaka kiwanja leo tuna
Wewe unaongea nini? Video ukumbini baba anatoa zile karatasi kabisa kwamba kiwanja namkabidhi binti yangu kwa kufunga ndoa. Yule baba
binti yangu Suzana.
Bavintisha na nini ule chupi tako? Nairudisha hiyo. Kachangia tofali tu, na katika tofali yote tumeshirikiana, akinunua mifuko miwili na mimi mifuko miwili. Lakini mwenye alizi nani?
Ila kiwepo unatulia.
Kutulia kitu gani babu? Siku zote unaambiwa mjinga mpe cheo. Yule mjinga tu alafu hana cha kufanya. Alafu mimi nilivyopoa na jambo langu.
Ila mbona nimeona kama wanapendezana sana Salama na Bavintishi. Wewe mwenyewe ukienda kati ya kapo zinazokuvutia hapa Bongo, kapo ipi inaongoza?
Wapi na wapi? Kapo inaonivutia. Wema Sepetu na Whozu. Iyo. Sio kapo ile mbona ni kiatu changu. Kapo gani ile ninivutia? Mume wangu.
Kapo ya Salama na mmeo.
Wapi na wapi? Kapo inanivutia mama Vintishi na baba Vintishi. Yule kafupi analeta mbegu ambayo hata istahili kupanda kwenye shamba letu. Mbegu gani ile? Yaani baba Vintishi naye karukaruka huko tena, si bora hata yule mke mwenzangu wa mara kwanza tulovimbisha na maziwa hata at least. Haya kile kijeba hapa unaona namtishia kinajizunguka huko hata kukiona sikioni. Baba Vintishi kamfunika kabisa.
Ina maana kweli wewe ulitaka ukipige?
Kwani mimi napoa? Alafu sitaki dharau kwenye eneo langu. Mimi mwezio ndio najua cha peke yangu kaburi.
Kameonyesha ngumi pale kanaona kanatisha. Na ngumi ile inaonekana
Zile mbwembwe. Alafu ambacho wakijui wenye magari makubwa si unajua Kongo. Yule tayari mwezio yule kwanza sio mwongeaji baba Vintishi. Ila ile mivaibu katafuna mirungi. Umenilaga. Si unaona anaongea na hajiamini. Sasa yule si anataka kulogwa.
amesema yeye alikosea kukuoa wewe.
Nyoko yake nyokolinyo.
Ngoja kipindi anakuja na tongoza tongoza alikuwa anahangaika hangaika au siku ya kwanza tu alikubali.
Nani kasema?
Hebu tuelezee kidogo kipindi hicho kama kweli alihangaika kukupata wewe.
Kwanza sasa nikwambie katika mwanamke ambaye mwenye stara zangu ambaye mpaka kwenye kwanza mimi wachumba waliojitokeza kunioa karibuni 7. Yaani wa 6 wote wamekataliwa, wa 7 yeye. Na alifanya kazi katika kunifuatilia kuchoka. Sio maji mara moja, sio maharage ya Mbeya, kidogo yameiva. Ni mwanamke mwenye stara yangu. Ndio maana yeye mwenyewe kuna muda ubongo ukimcheza anafanya vurugu zote. Kuna siku alosema kanipa talaka.
Sijawahi kusikia.
Hiyo jeuri hana na hato kuwa nayo habadani.
Jeuri ya kunipa mimi talaka. Kutokana hananijua mimi stara yangu mtoto wa kike. Yeye tu anaongea anajifurahisha. Alipata shida yule. Sio mwanamke unamtongoza leo nani jioni tu anakuomba vocha. Mimi nilikuwa sio hivyo. Ni mtoto ambaye nimekuwa kwenye maadili mazuri, wazazi wangu wakanifundisha na nikafundishika na nilikuwa na stara.
Sio kama Hadija.
Yeye tu ghafla Hadija salama na wewe.
Hadija yule naye anakuwa kidogo ana stara, anagombana na mkwe wake.
Hadija nini? Yule sasa hao nao si misungo. Yule msungo. Hivyo mama mkwe wako unaanzaje kumfanyia vitu kama hivyo?
Lakini mama mkwe wake mwenyewe ndio yule aliyekuibiaga mume.
Ukweli yani unaambiwa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sawa Mama Latifa ana mabaya yake na mazuri yake. Vile vile mimi sio mchoyo wa fadhila. Umeona? Lakini wewe kama mtu amekuzalia mume, umeona utamu wa dunia ulivyo. Uwezi wewe ukaanza kumshawishi mumeo kama unampenda kwamba eti tuuze nyumba. Mama yako tumfukuze eti kijijini, eti mjini anafanya nini? Si bora aende huko kijijini mume wake alipo. Kijijini kunampendeza mtu. Kutokana mpaka akajifanyia mazingira mwenyewe kajenga na mume wake, wamekubaliana kwamba baba wewe kaa Morogoro ulime, mimi nipo mjini naendeza mji. Anyie ghafla tu na balaa zenu, bale zenu za utoto huko mfanye kujadiliana mumfukuze mama watu. Wamelogwa, wamechangia tofali.
Achana nao. Ehe, vipi sasa kwanza?
Kitu gani kwanza wananitibua, usinitajie hiyo kapu yao hiyo. Kwanza wanankera.
Yaani kati ya kapo ya Hadija na Juma hujaipenda?
Yaani sijapenda kabisa kutokana yani yule mtoto wa kiume namuonea huruma sana.
Ya Salama na Juma kipindi kile.
Sasa wewe Salama si ndo nyakunyaku. Kwanza watazamaji wenyewe wanajua kabisa Salama ni mwizi wa wanaume za watu. Yule ni nyakunyaku.
Salama na Baba Ventishi.
Ni nyakunyaku, sio kapu ina trendi.
Ila wanapendezana.
Wanamjua kabisa wapendezane wapi?
Unajua Baba Ventishi sasa akitoka anaonekana kweli ametoka na mwanamke.
Wewe toka wewe, nitakutukana. Nitakutukana mpaka kamera uzime.
Basi aishi.
Apendezane na mwanamke. Hivyo unaelewa sifa ya mwanamke?
Sina
Unaelewa sifa ya mwanamke? Mwanamke unaanzia naye kwenye hali ya chini mpaka kupanda juu. Mwanamke anayejua malengo, mwanamke anayejua nini maana ya maisha.
mwenzako sasa anapelekwa kwenye hoteli za 150,000.
Mimi hiyo sio shida zangu na wala hainiumizi wala hainihusu. Hivi kuvaa vile vinguo vya ajabu, ukwani anaendaje?
150,000.
Kwa hiyo yule akili yake tu kwamba imeishia mume wangu nivalishe vinguo vya ajabu basi, ana maendeleo ila kwenda juu. Lakini mimi mwenye kijola changu na stara yangu, maana na nyumba yangu mjini.
Manake siku mbili walikuwa wanalipa 300,000.
Wiki anakwambia
Siku mbili zingine laki tatu. Siku mbili zingine tena 300,000. Inakuwa 900,000.
laki tulia, 300,000, 300,000.
Jumlisha na 150,000 ya siku ya 7.
Hizi 6 9 na moja umeambiwa wiki, wiki sina siku 7.
1.5 milioni.
Haya.
Na 50,000.
Hayo lolori analipeleka wapi? Ulaya. Mpaka analipwa hiyo hela na bosi wake. Analipeleka Ulaya na kuuliza au Uingereza?
Ngoja kwanza, umejisikiaje pale baada ya kuona Baba Ventishi ndo anaingia na Salama? Wanafika pale wanakugongea mlango.
Kwanza mimi ndo maana kuna maswali ambayo mimi nimemuuliza Baba Ventishi, anakaza tu umeniloga, niloga anajua. Ukilogwa babu hujui. Na ingekuwa mimi nimemloga yule asingesubutu kutoka nje. Ila mimi sijamloga, nimemwachia uhuru wake nione akili yake inachaji vipi. Sijui umeelewa? Alologwa hawezi kutambua kama umelogwa. Alafu mimi kingine, mwandishi wa habari, ambacho Watanzania wenzangu wapate kukijua. Mimi silogi mtu tu, kwanza sina uchawi ndani. Unajua mtu unaposema umama mwanga ina maana yeye ni pilot. Mimi sikulogi wewe bila sababu. Na kuloga wewe endapo umeingia kwenye himaya yangu. Umenichokonoa na nimekukanya kukanyika. Basi nitaenda sehemu zangu bwana ya 1 2 3. Sijui umeelewa?
Lakini wewe na Salama si mlishamalizana mambo ya kichawi, sasa najua hata kuwepo tena.
Tumemalizana kivipi? Hivi hizo mbombo zileta leo umezielewa?
Ah, ametisha bwana. Sasa kidogo akupige ngumi.
Ngumi. Angejaribu aone yule mume wake si ndotolo anajisema eti mume wangu, kwanza mrefu mume mfupi, kwa hiyo tunaendana. Yaani mume wa mwenzio unajinadi mtandaoni. Ala, Baba Vintishi, songi linakuja kwa ajili yako. Wewe unyakunyaku ushazoea. Alafu jeuri ya kuniacha mimi uwezi miaka 100.
Unampenda lakini.
Niache tubomoe nyumba tugane matofali kudada deki. Alafu mmiliki halali wa kiwanja nane.
Kaona kipya kinyemi kanisaliti bayana.
Ngoja kwanza tuongee sasa.
Ai wewe usinkate moto. Usinkate moto bwana mwandishi, niache kwanza ni relax. Kwanza utanunulia bia ngapi leo?
6.
Maana na stress zangu, nimwite mhudumu ashushe hapa.
1. 1 tu.
Nimwite.
Mwite.
Maana kwanza uliponikuta nimwite.
Mwite.
Ya shilingi ngapi alete?
Bukujelo tu.
Mudomo niletee bia hapa. Kakangu akati ila lisija likakukuta jambo nitavunja kamera. You know service kwangu haipatikani upande wangu. Naomba niletee bia. Maana kanikuta na stress zangu. Na November song special kwanza alimkuta baba Vintishi. Hiyo habari ya kunkata hamu sitaki. Kwanza wewe unaniona nipo sawa mimi?
Uko sawa eh?
Nipo sawa eh? Ila sipo sawa.
Kwa nini?
Watazamaji wananijua mimi kwanza leo nimedata. Ndugu zangu nimedata mpaka nimedata tena. Kiwanja cha babangu tena kasha kufaga. Sizalau hizi zinazoendelea.
Lakini wewe kale ka binti hujakapenda.
Nikipiga kitu nimpende mimi mamake.
Kenyewe tu kalivyo kazuri kazuri vile.
Kizuri ana uzuri gani jamani kwanza? Embu jamani. Embu dondosha komenti yako ya kibabe hapo. Dondosha komenti nzito. Mimi bi mkubwa naambiwa nimezeeka, mtu mzima, ila macho yako sasa dondosha komenti. Uone mimi na huyo mwenzangu.
Ngoja nikuongezee na mwanga kidogo.
Ongeza mwanga baba, maana huyu mwenzio achelewagi kunififisha, usi anachuki, anakulaga hela ya rushwa. Kwa akipewa hela ya rushwa tena ananiweka ile rangi nyeusi. Mwisho Mavintishi mkorogo amedunda, ila na rangi yangu halisi. Alafu sasa nyie watazamaji ndo mnaijua. Kwanza kuna blow alinisifia sana.
Akasemaje?
Akasema Mavintishi nakupenda una macho yako ya Kichina.
We.
Embu njoo tuyajenge nje chini ya carpet. Maana naona Baba Vintishi ananivuruga network yangu. Njoo tuyajenge, nimependa sana hiyo comment yako. Na macho madogo, sina mambo mengi. Alafu sasa huyo binti ambaye msungo hajui nini maana ya kufundwa. Embu kwanza mdondosheni comment. Mimi na yeye ambaye anajiita bi mdogo, mimi bi mkubwa, nani mzee? Alafu yeye anavaa vichupi, mimi ninavaa kijola, mwanamke stara. Alafu uzuri unaonekana hata kama kwenye kijola tu. Nijizalilishe ngundwe nini? Na siku ambayo ya kuvaa mavazi ambayo yale kama anevaa yeye, nitembee, walai gari zitasimama sana. Zile nini hizi nini hama, sijui hama, sijui zile kubwa kubwa zile.
Hali ya Range Rover.
Ndio nitaka nitaje yule ikanipita. Si unajua la saba tena ndio nimefaulu kimagumashi. Lazima zisimame. Kwa mimi kuvaa vijola na stara yangu na watoto wangu wakubwa nivae vichupi ili nigundue nini, nitafute nini. Kama ndoa nimeipata tena ya halali, watu walikula ubwabwa na wakalewa na kiwanja nikatunzwa.
Hujaiba mume wa mtu.
Sijaiba mume wa mtu, sijaanswa mimi, sijadanga huko kama yeye alivyodanga mpaka kuvamia nini eka eka ya watu.
Ni mama mjengo. Na ni mama mjengo.
Mama mjengo anakuwa mmoja tu, alafu miaka 100.
Na unajiamini. Na ni mzuri.
Sasa piskali, oh, sijui mimi niliwaambia nywele zangu ndogo, kwa siwezi. Oh, mama nakapendeza kavaa lesi wigi pale. Au vile vimiwimbi hapo kabukujelo. Mtoto wa kike unajua unaambiwa ukinyoa siku zote jiamini na kichwa chako. Mimi kichwa changu pambe tu kama mnavyoona. Nikinyoa nikisuka naamsha tu. Sijui mmenielewa kipengele hicho. Sina mambo mengi.
Swali la mwisho. Nasikia bwana mmegawana vyumba bwana, Baba Vintishi na chumba chake ambacho analala na Salama, na wewe huko umetupwa.
Hiyo jeuri anayo.
Na kunguni wako.
Hiyo jeuri anayo. Kwanza anajilimbwasa tu. Yaani kwa mtu ambaye mwenye ufahamu wake walali kabisa. Hatompa komenti hata moja Baba Vintishi, maana avungia vote pumba. Ndio maana mimi nikamwambiaje, kama wewe kweli unajiamini mbona unipi talaka niondoke? Utaona kama mtu unamjua mwanga mkeo, si unampa talaka aondoke. Ila yule hana jeuri mimi ya kunipa talaka.
Neno moja kwa Salama, tumeongea sana.
Sasa nakwambiaje wewe Salama ukae kwa kutulia, maana yajayo yanafurahisha.
Neno moja kwa Baba Vintishi.
Baba Vintishi kaona kipya kinyemi kanisaliti bayana, walizani amepata kumbe amepatikana yeye. Sasa nakwambiaje we baba, ukae kwa password, ukae kwa kutulia.
Maana inamba umeichokoza, ugomvi umeingilia wewe. Ungeniacha na huyo kiburushuti wako kama watu wa huko Kongo. Ila kwa mziki umeona nini, naona nitakuondoa mchana kweupe. Kwanza unavyoona mimi mwenyewe piskali. Sishindwi mtu kunitafuta nikaishi naye kwenye nyumba, kwenye kiwanja cha babangu halali. Mimi na baba Vintishi tutagana matofali. Ardhi ya kwangu mimi. Alafu mwanamke anayejiamini, mjengo, mama mjengo anakuwa mmoja tu, sio 11. Huyo namdanganya.
Kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali naomba linganisha kati ya Salama na mama mjengo hapa, alafu tuambie nani unaona ni mzuri na anafaa kuendelea kubaki na baba Vintishi, au unasemaje? Abaki Salama au wewe chagua sasa. Wewe nakupa nafasi, tunaanza na wewe kabla ya wale comment.
Yaani mimi nimeshasema watazamaji, mimi siwezi kumng'ang'ania mtu, kwanza moyo ushakufa ganzi.
Chagua wewe. Chagua wewe.
Ila yeye baba Vintishi kama anajiamini na ana hela, gesti tupu, sijui lodge anapanga 150,000. Ana uwezo kabisa hiyo wiki moja kupanga chumba cha maana, nyumba ya maana na furniture ndani. Ila hiyo 150,000 kinyume yake bukujelo.
Imeisha hiyo.